Kumshukuru Mungu kwa yote aliyomjalia ambayo tumeyasikia katika miaka 60 ya kuzaliwa kwake. Ndani humo kuna mambo mengi sana ambayo ameyataja katika vipengele 10. Kwa pamoja tukiwa na nia hiyo ya shukurani, basi tumealikwa tolea misa hii takatifu kushukuru. Na kuna aina nyingi sana za kushukuru. Wengine wametunga nyimbo zinazouliza maswali, nyimbo za kushukuru. Nasema, nikushukuruje Mungu wangu, niseme nini? Alafu wimbo unaishia kwenye maswali hayo, alafu unaitwa wimbo wa shukurani. Nikushukuruje Mungu wangu, nitamke maneno gani? Kwa sababu kumetajwa neno nishukuruje mle ndani, wasema ni wimbo wa nini? Wa shukurani. Sasa mtu katika fadhila alizotendewa na Mwenyezi Mungu anakosa maneno ya kutumia, lakini kuna maneno ambayo tumepewa, au niseme neno asante. Tunasema asante ni shukurani. Asante Mungu, asante sana ni shukurani. Basi mwingine anaweza akaishia hapo, ameshukuru. Lakini mwingine anashukuru kwa kufanya kitu zaidi ya neno. Yaani lile neno linawasilishwa kwa matendo zaidi. Ndio maana tulipopata mwaliko huu wa kuja kuungana na ndugu yetu huyu, basi tukachagua sehemu za neno la Mungu za kutumia. Somo la kwanza amelisikia kutoka barua kwa Wafilipi aliyoandika Mtume Paulo, sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 11. Alafu bahati nzuri kabisa Injili ya siku ya leo kiliturujia ndiyo hiyo tuliyosomewa. Tuliona inatosha kabisa kueleza na kutafakari tukio hili la leo la ndugu yetu Antimus Rwebangira. Ndugu zangu, kutoa na kujitolea kwa ajili ya wengine ni tendo jema la kujisadaka linalohitaji maandalizi. Ni hali iliyojaa utu na huruma yenye upendo. Kutoa kwa ajili ya wengine bila upendo hauna maana. Hayo tunayakuta katika barua ya kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13. Soma sura hiyo, inahusu mambo ya upendo, kwamba hata ukiweza kuhamisha sijui milima au kaitoa huku kaipeleka kule, Kama hauna upendo yote hayo ni nini? Ni bure kabisa. Kwa hiyo kutoa kwenye maana ni kule kunakosukumwa na nini? Na upendo. Sasa kuna watu wengi wanatoa. Hata katika kipindi hiki ambako tumetoka, tulikuwa kwenye mfungo mtakatifu, sasa tuko Pasaka, wengine wako kwenye Idi. Basi mnaweza kuangalia taarifa za habari na mitandao inatueleza mtu alienda wapi akatoa nini. Basi kama hayo yanasukumwa na upendo, basi ni jambo jema sana. Yesu alipowaona makutano wako katika uhitaji, aliwaonea huruma na akaanza maandalizi ya kuwahudumia kwa kuwashirikisha wanafunzi wake watoe walichonacho. Yesu hakushindwa kufanya bila kuwahusisha wanafunzi wake. Yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kufanya yote, lakini alifanya vile kwa makusudi mazima ili awajengee tabia ya kuendeleza tendo hilo, yaani tabia ya ukarimu, tabia ya kujihusisha katika huduma kwa wengine. Yesu alipochukua ile mikate ya yule kijana, hatujaambiwa kama alinunua au basi alimuomba yule kijana, tena tumeambiwa mtoto basi hatujaambiwa. Maana kauli ya Filipo ilikuwa kwamba yawezekana alishaikagua ile mikate pale na visamaki akajua bei yake. Kwa hiyo ndio maana nasema jamani, inaonekana hapa kuna mtu anafanya biashara pale, lakini vile vitu vya dinari si ngapi vinatosha nini kwa watu? Hata wangekuwa sisi tuliokusanyika hapa, mikate mitano na samaki wawili, kweli sidhani hata chakula kilichoandaliwa baadaye ni mikate mitano na samaki wawili. Kwa vyote vile ninavyoona ukusanyiko huu, tena ukiangalia wanaume tulioko hapa, mimi mwenyewe peke yangu mikate mitano sijui kama nitawabakizia wengine. Lakini Yesu basi alipochukua ile, alisali akishukuru na akawapa wafuasi wake wawagawie makutano. Kwa kufanya hivyo, anatualika na sisi tugawane au tushirikishane tulivyo navyo. Kuna baadhi ya watu kujitolea kwa ajili ya wengine ni msamiati, au hata akitoa basi anatoa kile asichokipenda au kukihitaji, yaani kibovu ambacho ni chakavu na kadhalika. Huwa kuna matendo tunayafanya kipindi cha Kwaresma na baadaye baadaye, nadhani wakati tunatafakari ile habari ya Msamaria mwema, sema jamani, kama una nguo ambayo huitumii tena au iliyokubana au yawezekana imetatuka kule kwenye maasha, tuzikusanye hizo, tuzikusanye jamani, kwa ajili ya wahitaji. Sasa kweli nguo ambayo imeisha matumizi kwangu, ni kweli wakati mwingine kuna anayehitaji hiyo, na akiipata hiyo kwa kweli na yeye anatoka kabisa. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo nyumbani, uwezo haukuwa mkubwa sana. Huu mfano nautoa kabisa ni live wa kwangu mwenyewe. Kwa hiyo Pasaka kama hii tulikuwa sasa tupati nguo mpya kushembura. Sasa tulikuwa tunategeshea watoto wa majirani wenye uwezo, wakinunuliwa nguo mpya, wewe unamuwahi kumuomba ile ambaye kwake ni sijui nisemeje. Lakini mimi kwangu na mimi nakuwa nimefanyaje? Nimetokelezea.
Kwa hiyo wakati mwingine ndugu zangu, tunafanya hivyo sio kwa sababu tunatoa tusivyovihitaji, ila tu ni kwa sababu wapo ndugu ambao hivi ambavyo sisi hatuvihitaji wao wanafanyaje? Wanavihitaji. Kwa hiyo si kwamba tunasema jamani, ukitaka kutoa msaada lazima uchukue nguo mpya dukani. Hapana. Kwa kweli kuna wengine tunanenepa. Kama mnavyoniona hapa, kuna nguo ambazo sasa hivi siwezi kuzivaa. Kwa hiyo hizo kuliko nizikae nazo, nazipiga picha na pangusa vumbi, namsogezea yule ambaye ana uhitaji nazo. Naona. Kwa hiyo kutoa, ndugu zangu, kwetu kusiwe msamiati, yaani kwamba ni kitu kipya kigeni, lakini iwe ni tabia yetu. Na tunapotoa, lengo isiwe kutoa kitu kwa sababu kimechakaa. Pana. Lengo tusukumwe na ile kutoa huduma kwa mwingine. Sasa tafsiri zinaweza zikawa tofauti. Mwingine atasema umempa kwa sababu imekubana, mwingine, lakini wewe nia yako ndio ya msingi, si ndio bwana? Hiyo ndio ya msingi. Hata fedha tunazozileta kanisani, wakati mwingine tunatafuta zile zilizobaki mezani. Change. Ni katika mtiririko huo huo, ile ambayo imekataliwa kule kioski ndio nasema iweka kwenye bahasha. Tena tulipoleta bahasha, basi wengine wakawa wanazificha humo. Huwezi kujua nani kaileta isipokuwa yule anayehesabu. Darajua fulani ameleta kitu ambacho hakifai. Hivyo kukosa ukarimu kuna tunyima baraka nyingi. Hakuna aliyemtolea Mwenyezi Mungu akafilisika. Hayupo. Na miujiza ambayo Yesu aliitenda, miujiza mingi tunaziita ishara ambazo zilikuwa na malengo, zilitendwa katika ukarimu au zilijengwa juu ya ukarimu. Ukichukulia ile ishara ya kwanza, ule muujiza wa kwanza katika harusi ya Kana, Yesu aliutenda muujiza ule ukijengeka juu ya ukarimu wa watu. Kwanza ule mwaliko wa harusi ni ukarimu. Kwa sababu mtu anapoamua kufanya sherehe anaweza kuamua awaalike watu au ajifungie mwenyewe na familia yake wamalizane. Lakini tunaambiwa katika harusi ile walialikwa watu wengi na Yesu alikuwa amealikwa. Na alipoalikwa basi ukimwalika Yesu ujue atakuja na wanafunzi wake. Kama ukimwalika mkuu wa mkoa, ndugu yangu, sio ukafikiri atakuja mwenyewe hapa na dereva. Anakuja na kamati yote ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo lazima uandae chakula cha kutosha. Mtu mkubwa hivyo anakuwa na jopo lake. Na Bikira Maria alikuwa amealikwa pale na wageni wengine. Ni ukarimu mtupu. Lakini pamoja na ukarimu huo, mwenye sherehe, mwenye harusi, kulikuwa na ukarimu pia wa mama Bikira Maria. Yeye alikuwa na utajiri wake wa imani. Alikuwa amejaa neema, mnajua. Angeweza kujifungia na imani yake na neema zake, lakini alijua hapa kuna kutindikiwa hapa. Akasukumwa na huo ukarimu kumwendea mwanae. Kwa sababu yeye, nadhani yeye pekee pale ndiye alikuwa anajua uwezo wa yule. Kwa sababu hata hawa mitume, kama ambavyo baadaye tunatafakari hata kipindi tulichotoka, walikuwa wengine wanamfuata hawajamjua ni nani. Walikuwa wanajua amekuja hapa atagombea, baadaye atakuwa rais na sisi tutakuwa mawaziri. Yeye Bikira Maria alijua kuna mtu mwenye uwezo hapa, wengine hawatambui. Akamwendea tena bila kutumwa na yeyote. Hawana divai. Ni ukarimu mkubwa sana huo. Ndio maana tunapoongelea kutoa, ndugu zangu, watu wanafikiria fedha, wanafikiria si nini mali. Kila mtu hapa alipo, mnaoniangalia hapa, kila mtu ana utajiri wake. Yawezekana huna fedha mfukoni, lakini una katebwe. Ako kuya hapa ina maera ugabai yao. Hata mama yetu Bikira Maria alijua namna ya kumwendea mwanae ili afanye kitu.
Na ukiangalia majibu aliyompa sicho Bikira Maria alichokuja nawaambia watumishi. Angesema nimeenda ameniambia saa yake bado. Basi. Lakini alikuja na jibu jingine tofauti, tafsiri kubwa sana ya kiimani. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kwani Yesu alimwambia hivyo? Lakini alijua maana yake, kama saa bado, maana yake saa itafanyaje? Itafika, na ikifika atafanya kitu. Lakini pia kuna ukarimu uliotolewa na wale watumishi, wanakamati. Walikuwa na majukumu na majukumu yao waliyatenda, walitimiza wajibu wao. Nao ni ukarimu, kwamba unapokuwa na wajibu hakikisha ukwepi wajibu wako. Kipata maelekezo ya wakubwa ukayazingatia, ni kutimiza wajibu wako, ni ukarimu. Kwa sababu kuna wengine tuna majukumu lakini hatuyatimizi. Kwa hiyo tunapoongelea ukarimu, hata wale kile walichokuwa wanaambiwa na wakalizingatia neno la mama, jalizeni mabarasi maji, wakajaliza. Wako na maswali, maana wangeweza kuuliza maswali, wewe umetoka wapi? Wewe umealikwa. Na kwenye vikao vyetu vya maandalizi hatukuambiwa kwamba utakuwa unatoa maagizo hapo. Umealikwa kama wengine, sasa mbona unatuingilia? Alafu anapoambia jalizeni mabarasi maji, kumbuka ameambiwa hakuna nini? Hakuna divai. Kwa hiyo angeweza kuambia wale wanaohusika na vinywaji kujaliza mabarasi maji, lakini kumbuka mabarasi yalikuwa ni kwa ajili ya kutawadha. Kwa hiyo ilikuwa inahusika kamati ya usafi. Lakini anawaambia watu wa vinywaji, wangeweza kusema mbona sasa hii ni kutuletea shida hapa. Lakini wakalizingatia lile neno, wakafuata, wakafanya wale walichoambiwa. Hiyo ilikuwa tunazo inavumilika. Kilichofuata ni kibaya zaidi. Sasa teka maji kutoka kwenye mabarasi yale yaliyoko uwani, mpeleke mezani. Uchafu tena. Maji ya kutawaza tunapeleka mezani, watu wanywe. Lakini wakazingatia, maana walisema lolote atakalofanyaje? Fanyeni. Ni utii wa hali ya juu sana. Wakati mwingine tunaoji maagizo ya viongozi wetu, maagizo ya baba paroko. Tunaanza kuoji. Paroko anatuambia twende kufyeka au kulima barabara, anatuambia tudeki kanisa. Mimi lakini ukizingatia neno la mama, lolote atakalowaambia fanyeni. Kama unataka muujiza utendeke, lazima ufuate nini? Maelekezo ya wahusika. Nao ni ukarimu wa aina yake. Ninataka kuonyesha mazingira kwamba ukarimu unatenda mambo makubwa sana katika maisha yetu ya kiimani. Kristo anaweza akatenda kile unachokitamani akitende kwenye maisha yako kama utakuwa wewe mkarimu kwa kile kidogo au kikubwa ulichojaliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa leo tunaona muujiza mwingine. Watu siku hizi wanatafuta miujiza. Nadhani hizo habari mnazo. Hamjawaona watu wanatafuta miujiza? Wanaotoka kanisani kwetu huku wanafuata miujiza. Nataka apone haraka, ghafla. Amepata malaria kutokana na kutofyeka vichaka nyumbani kwake, kumwaga maji ovyo ovyo, hatumii vyandarua si nini. Akipata malaria anataka kwa tamko moja tu la mchungaji, malaria ifanyeje? Ipotee. Huo ni muujiza. Lakini malaria tunaipata kwa mchakato, na kuna mchakato wa kuitoa, ndio utaratibu wa maisha. Sasa maisha hayo siku hizi ndiyo style yetu. Kila mtu angetaka muujiza utendeke. Na neno muujiza umekuwa sasa kama vile bila muujiza hakuna maisha. Lakini miujiza inafanyika kila siku katika maisha yetu ya kawaida. Katika maisha yetu ya nini? Miujiza inafanyaje? Inatendeka. Ili mradi condition, sharti la miujiza ya kutuponya, kututoa huko tuliko, kama tunaitaka tuwe wakarimu. Tumeona leo Bwana wetu Yesu Kristo anatenda muujiza mwingine wa kulisha watu wengi sana. Wanaume peke yao walikuwa 5,000, na tumeambiwa bila kuhesabu wengine wote, wanawake na watoto.
Na kwa kawaida katika kusanyiko lolote, hata hapa tuhesabu, wengi ni wanakuwa ni wanawake. Kwenye kusanyiko lolote, hata kama kusanyiko ni la wanaume, kwa sababu nimeona hata mikusanyiko ya wanaume kama huwa ipo. Kwa sababu vyama vya siasa mimi sijawahi kusikia umoja wa wanaume CCM au umoja wa wanaume Chadema. Umewahi kusikia? Wanaume kutengeneza umoja? Sasa hivi tunapambana na uwaka. Uwaka. Unajua wanaume tuko sisi tunajiona kuwa self contained. Yaani wewe una sebule na choo na bafu na bedroom kwako vyote unajiweza. Matokeo yake unakuta kwenye mikusanyiko yoyote wanaume tunakuwa wachache sana. Tuko busy. Sasa ndio maana ukipewa kuchambua mchele ndugu yangu au maharage yaliyoharibika, si ndio? Unataka upate ya kupika. Unaangalia hivi vingi ni vipi? Ni mawe au mchele? Kama mawe ndo mengi, unachofanya wewe unaokota zile punje za ili mawe yabaki, sio ndio mengi, si ndio? Kwa hiyo hata kwenye hili kusanyiko waliona hivi kuhesabu akina mama tutamaliza? Acha tuhesabu wanaume tu ambao ni wachache. Kwa hiyo wakahesabu wanaume 5,000. Maana yake hapo zidisha ujue wanawake walikuwa wangapi, na wanawake kwenye sehemu zenye msosi hawawaachi watoto wao. Kwa hiyo walikuwa na watoto kadhaa. Hapo kumbuka, kama umemhesabu mama mmoja unahesabu na watoto wake angalau watatu. Kumbe kusanyiko lilikuwa ni kubwa sana, waliokula kubwa sana, kwa kutumia mikate mingapi na visamaki vichache. Tunashukuru sana familia hii ya Bwana Antimus Thomas Eustace Rwebangira kwa moyo wa ukarimu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Makofi yanaruhusiwa kipindi cha Pasaka. Hayo makofi amnipigii mimi. Mnampigia nani? Bwana Antimus Thomas Eustace Rwebangira kwa moyo wa ukarimu na nini? Na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Yeye anatambua na kukiri kuwa aliyojaliwa na Mungu sio mastahili yake, bali ni fadhili na wema wa Mungu. Bwana Antimus, umekuwa tayari kutumia uliojaliwa na Mwenyezi Mungu kugawana na wengine. Wengi unaowajua na usiowajua watanufaika na majitoleo yako hapa Kigangoni, parokiani na jimboni kwa ujumla. Na ndio maana tumekuja. Kwa sababu tumesema katika ukarimu ndipo Kristo anatenda. Na Mwenyezi Mungu, mkiangalia hata historia ya ukombozi wa mwanadamu, ametumia ukarimu wa watu. Ukarimu wa Bikira Maria tangu mwanzo akakubali kuwa mama wa mkombozi wetu. Ni ukarimu mkubwa sana. Ya uteire butunta akaino mchumba kwa haya wanasemaje? Mchumba. Mchumba basi nyinyi mtatafsiri. Yosefu alikuwa na sababu zote zote na mila na desturi za Kiyahudi za kukataa hata kujivuna, kujiona na nini, lakini alifanya ukarimu, akajitoa mzima mzima, akawa tayari hata apate adhabu za Kiyahudi zile, kwamba binti akichumbiwa hajaolewa akaonekana na mimba alipaswa kupigwa mawe kufa, lakini potelea mbali akakubali, ndimi mjakazi wa Bwana. Ni ukarimu mkubwa sana. Hivyo wengi unaowajua na usiowajua, jamani, najua hii haifanyi kazi, lakini nategeshea hapa batekigwa tikiraga tikiraga kaki ya kubo nanka shanga buzima ni mfumora ngitairamu. Wote unaowajua na usiowajua watanufaika na majitoleo yako hapa Kigangoni, Parokiani na jimboni kwa ujumla. Waswahili husema kutoa ni moyo, si utajiri. Yule kijana angeweza kujitajirisha kwa ile mikate na visamaki, maana vilikuwa bidhaa adimu pale. Wewe fikiria, na Yesu anamwambia mkanunue. Tununue wapi? Tununue wapi? Havikuwepo vyakula watu wote hao. Hata pa kununua, hata kama ungekuwa na fedha, hapakuwa na sehemu ya kwenda kununua. Na mnajua tabia yetu sisi, bidhaa inapokuwa adimu, bei inafanyaje? Bei inafanyaje? Wenye sukari wanaificha, wenye mafuta wanayaficha. Na mtu akishajua ni yeye mwenyewe anapanga bei anayotaka yeye, mpaka serikali ingilie kati itoe bei elekezi. Na huyu mtoto huyu akijua uwezo wa Yesu, sijui kama aliujua, lakini labda alishapata habari za kule Kana, angejua huyu jamaa anaweza akatengeneza fedha nyingi hapa hapa kwa muujiza. Kwa hiyo angesema mkate mmoja milioni 1. Sasa si mtakufa njaa msiponunua. Mkate mmoja milioni 1, fedha itapatikana. Basi angeweza kuweka bei yoyote angepanga yeye. Sasa mtaenda wapi? Maana walishasema tupate wapi ya kuwatosha wote hao. Lakini tunavyoambiwa huyu kijana ni kama kufanya hivyo. Na ndio maana kimsingi anaitwa mtoto. Yupo mtoto hapa kwa sababu tabia hiyo ya uaminifu, tabia ya unyenyekevu, tabia ya kuwa mkweli ni tabia ya watoto wachanga. Ndio maana neno la Mungu linamleta kwetu kama kuna mtoto hapa. Tunajua kwenye kusanyiko lolote, hata hapa huenda tukitoka nje utakuta watoto wametumwa hapo wanauza baragara, kwa sababu kuna kusanyiko, unajua hapa ni fursa. Na huyu alikuwa na fursa pale, ndio maana alikuwa ameleta vitu pale, kwa sababu kulikuwa na kusanyiko la watu. Kimtoto huyu hakufanya hivyo, alivitoa vile ambavyo vilidharaulika, si ndio? Lakini yeye mwenyewe wala hakuvidharau. Alipoombwa alivitoa. Huko nyuma Andrea tulisikia anavidharau. Anasema, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Hivi ni nini? Vichache sana. Alividharau. Na hata mtoto mwenyewe angesema, sasa kweli hata kama umeniomba wote hawa hivi, bora hata nivirudishe tu nyumbani. Tasababisha ugomvi bure. Kuna watu tunadharau tulicho nacho. Kuna watu tunajidharau. Mtu mwingine anaweza kumwambia sasa wewe utawakilisha kwaya Dar es Salaam. Hinye mwabona munye kwanza sitimu na Kiswahili. Anajidharau. We nenda kuna wakalimani kule. Joshua Gotoru waya rwawe baratafsiri. Lakini mtu anajidharau. Watu wamekuona kwamba wewe utatuwakilisha. Nyinyi huku sijui mavuno mnafanyaje? Sisi kwetu mavuno ya magesha tunafanya kijumuiya. Kuna mtu mwingine anasema, tina kantu. Mwenu mbaye nyine na nazi enkendezire yagiri. Kwani mwe ntware yoki. Yaani mtu anajidharau. Jipeleke mwenyewe. Nenda mwenyewe ukae pale. Wenye fedha wakinunua wewe piga makofi. Maana ndicho ulicho nacho. Utajiri namba moja ndugu zangu ni uhai, ni afya. Sio magunia ya kahawa, sio fedha mfukoni. Hata fedha mfukoni zinakuja kwa sababu mtu una afya. Tumesikia hapa malengo na nia za bwana wetu huyu, ndugu yetu bwana Antimus. Anashukuru Mungu kwa afya njema ya wazazi, mke wake. Ndio utajiri namba moja huo. Unaweza kuwa na vitu lakini una mwenza wako muuni. Muuni. Kila ukiweka pesa mezani anasema imechukuliwa na panya. Sasa wewe embebo mkigayo mu yaruganka. Yani msiyachukulie poa haya maombi na nini hizi hapa.
Mungu anaweza akakupa kabisa fedha unaipata nzuri tena kwa haki, kwa haraka inaingia ATM inasema tara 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 tara, lakini watoto mkono mrefu. We mwenyewe inawezekana we mwenyewe pia mkono mrefu unajiibia. Hamjai kuna mtu anayejiibia? Yeye anakuwa mdanganyifu kwake. Siku ya zaka anajua ni 1 ya 10, analeta anaweka 100,000 eti kwa sababu wazidi wengine. Nasema wakiona ni 100,000 watajua nimetoa. Kumbe yeye alipaswa kuleta milioni 3 kila mwezi. Analeta anaweka 100,000. Mwizi. Anajiibia, unamwibia na Mungu. Usidharau ulicho nacho. Mimi nawaambia, mtu anasema sina ndizi, sina miwa, sina nini, sina mifugo yoyote, lakini shamba lake limejaa magugu. Ndiyo mali yako hiyo. Pakia magugu yako kwenye gunia, leta kwenye mnada, kwenye jumuiya. Kwani magugu hatuyatumii ndugu zangu? Niwaulize labda huku nyia hamna. Amlimi nyinyi amlimi viazi vitamu. Titutekesa mwata. Egunia lyo mwata nikugambira amagesha ndibasa ogura nangushage kitoke nyoya. Nakwambia kabisa, mimi naongea kwa ushahidi na kwa uzoefu. Lakini mtu anadharau anasema sina kitu. Mwenyezi Mungu amekujalia magugu shambani. Kwa sababu nilioitunga lyawe. Tumusimire birungi byona, tumuongere byatutungi. Akutungira omwata. Nyinyi mnaweza mkasoma hii Injili, mtoto visamaki mikate mitano. Sasa jiulize wewe umerudi kwako Ruzinga, una nini kwako? Unadharau magugu, chakula cha sungura. Kwenye sungura utayanunua hayo. Halafu fomu yako inawaka. Unaweza kujikuta yani wewe, mimi kwenye mavuno mtu sincere, tunasema kwa Kiingereza sincere. Mnajua maana sincere? Yani sincere. Bona fide kabisa, mtu ameleta magugu na watu si wanamjua. Sasa wewe tu mwata vipi mwa nini? Kazira kandi akiraki ni abura nako ukuli. Mimi nakwambia hiyo naingilia kati. Hilo gunia linapanda, linapanda. Anawazidi walioonekana wameleta vitu hata kuku jogoo. Kwa sababu hajadharau, alicho nacho ndicho alicho nacho. ABI, share ABI, kome ABI leta. Sasa baba paroko, mavuno si umeshafanya mwaka huu. Anza Ruzinga tusikie watu, mtu aje aseme nina visamaki vitano viwili na mimi, na hata mwingine kuja hata aje. Hana kitu, hata kuwepo hayupo. Sasa wewe tu tukuhesabie wapi? Yaani na wewe haupo. Manake unadharau hata afya uliopewa, unadharau na sauti yako. Unaitumia hiyo sauti kukufuru. Enye tenye na kantu, elia ila katika ntu. Njoo pale imba kama wanakwaya hapa, imba ndio Mungu aliyokuza. Imba watu anayenunua una kama kubere. Unampigia kigeregere Antimus. Wenene ya yombeke goroto iwe no terenganje. Nikyo mkama Mungu agizireki hakutungire. Tusidharau ukarimu. Ukarimu ni kwa kile ulichojaliwa na nani? Na Mungu. Kuna mtu mwingine anasema nishabompole we egeralie sadaka. Nadhani hata hujui hata unachokifanya sana. Mwingine anasema baba paroko, naomba unilipe ile hela, kesho ni zaka. Sasa kwa nini kulipe? Si zaka unairudisha kanisani. Nisema ile iliyo nayo ile hiyo ndio zaka andika. Sasa muongo. Nenda ukioguresi gara na marwa na asingiza kwamba aliweza akanyingi. Mbwe maiga hizi. Tafadhali siku ya leo tujifunze kitu, tujifunze kitu. Tusijidharau na kudharau tulivyojaliwa na nani? Na Mungu. Huyu mtoto tumuone kama mtoto kwa maana hiyo. Mtoto huwa si mdanganyifu. Ukiona mtu ameanza kuwa mdanganyifu, huyo si mtoto tena. Sasa tumuite kitu kingine.
Mtoto atakwambia alichokiona, alichokisikia na anavyojisikia. Kama akifurahia utamwona anafurahi na tabasamu, hata kama hawezi kuongea. Akiumia atalia. Lakini sisi tukishaingiza uhuni wetu nini, mtu ameumia kweli, lakini sasa akasema hakuna, nimeumia mkaza nteire hano be yangwire negali manye ntenzire yansima manye tamalizimbire mkazo mwange we atari nyeigoro nzire ntaina mkubi yantera niobone itameri. Huo ndio unyenyekevu. Ukiulizwa, lakini sio lazima kwenda unajitangaza. Ndio maana huyu anayekuwa tayari kutoa vitu katika udogo wake na kwa nini? Kwa uaminifu atajulikana kama mdogo. Na sisi sote, yeyote anayekuwa mwaminifu kwa vitu vya kiimani katika majitoleo yake, watu watamdharau. Kutagira bya okorasi ni wasi kwererekerezia hogo ni watakaitano kwa kimishumaa tagira bya utaonekana mdogo, watu watakudharau. Lakini Yesu anasema ninyi mnaoshutumiwa na kudharauliwa kwa ajili ya jina langu, ufalme wa mbinguni ni wenu. Hivyo mtoto huyu alikubali kuvitoa na Bwana akavipokea, akavibariki na kuviongeza. Watu maelfu kwa maelfu wakafaidi, wakara, wakashiba. Na sio kula na kushiba tu, wakafanyaje? Wakasaza. Jambo la msingi sana. Na waliposaza tunaambiwa walikusanya vikapu vingapi? 12. Unajua tulikuwa na kuna makabila 12 ya Israeli, na yeye ndio yanawakilisha taifa zima la Mungu, dunia yote. Maana yake masazo yale, lile tendo lile, ukarimu ule unadumu kwa ajili, wanasema it is sustainable, yani kwa ajili ya waliopo na watakao kuja. Uzoefu umetuonesha kuwa wale wasio na moyo wa ukarimu, wawe na vingi au vichache, daima uona walivyo navyo havitoshi kugawana na wengine. Ndio maana wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Watu wasiokuwa na ukarimu huwa na visingizio kibao kukwepa wajibu wa kuwasaidia wengine. Unajua sasa hivi watoto wanarudi shule. Kwa hiyo si unameshajua hapo nini sababu? Na wewe umeenda kwa shida, watoto sasa wanarudi wapi? Wanarudi shule. Unajua gari yangu ilipasuka sijui nani redio. Unajua ukiona mtu ameanza na unajua, ujue hapo una lolote. Bwana Thomas Antimus, tunakushukuru wewe na familia yako. Hivi ulivyotoa kusaidia kanisa la Mungu, Bwana anavipokea, anavibariki leo na vingine vishabarikiwa huko nyuma, na watu wake watavitumia kwa sasa na baadaye. Uone unabarikiwa wewe na familia yako. Kazi uliyoifanya hapa Kigangoni, nilivyoambiwa mimi, tabernakulo hii, umeme humu, rangi hizi, groto lile, kigwa tiraga. Na umerudi wakati naongelea groto lile. Naona mama Bikira Maria alivyo na nguvu. Groto lile pale takalo libariki muda mfupi ujao, na mengine mengi tutayatumia sisi kwa sala na ibada zetu, na watatumia vizazi vijavyo. Huku ndiko kula na kufanyaje na kusaza. Huku ndiko kula na kusaza. Umefanya haya yote sio kwa sababu una vingi, bali kwa sababu una moyo wa ukarimu uliojengwa juu ya imani yako thabiti kwa Mungu anayekuwezesha. Asante sana. Tunapokushukuru wewe, tunakushukuru familia yako yote. Kwanza kabisa wazazi wako.
Waliotangulia mbele yake wapumzike kwa amani. Mama bado yupo na tunamwombea afya njema. Maana hii imani umeipewa na wazazi wako. Siku unabatizwa, wazazi waliambiwa, mko tayari kuwalea watoto mtakaojaliwa na Mungu katika imani ya kanisa? Akasema ndio, na wamefanya hivyo, na sasa tunaona matokeo ya imani. Mtume Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Imani yako inaishi na itaendelea kuishi sasa na hata milele. Tunamshukuru sana mke wako. Sasa kwanza, mko wapi nyie wapi? Hebu Bwana Antimus na mke wako msimame. Wengine hawawafahamu, labda mgeuke nyuma kule wawaone, kwa sababu hawa ndio sababu. Basi hongereni sana, naweza mkaketi. Tunamshukuru sana mke wako ambaye ndiye amani yako. Kwa maana hii mmeweza kufanya haya yote na kudumu kazini kama ulivyotutaarifu na kustaafu. Umestaafu au bado? Wana sheria mnastaafu Tutaendelea kuwatumia labda kama kuna kustaafu kwa namna fulani. Lakini basi wewe mwenyewe umesema hapa miaka 27 ukiwa wakili na miaka 16 ya ujasiriamali, na unazidi kumwomba Mungu afya njema. Hafu sasa unamuomba na kifo chema kwa miaka atakayokujalia ukiwa hapa duniani. Hiyo ni sala yetu sote, kujaliwa kifo chema. Basi nakushukuru mama, asante sana kwa kumtunza, kuhakikisha yuko salama. Siri ya mafanikio tunajua, hawezi kusema yote hapa, lakini sisi tunaokaa maofisini tunapokea kesi nyingi za familia ambazo zinatokana na baba na mama, mambo kutokwenda sawa, na hiyo inaathiri hata kazi za familia husika katika majukumu wanayokuwa nayo. Ukiona bosi amekuja kazini amenuna na foka na nini, ujue nyumbani mambo si sawa. Na hii inaweza katokea kwa yeyote, kwa mme au mke. Na kwa kuwa sasa anashuhudia hapa, sisi wetu walikuwa wanajiuliza siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni neema ya Mungu mnayoshirikiana nayo kupitia katika uaminifu wenu na jinsi mnavyotunzana. Tunaendelea kuwaombea mdumu hivyo, na watoto wenu mwalee hivyo hivyo. Asanteni sana. Leo ametualika tushirikiane naye kumshukuru Mungu. Tumekuja pamoja kushukuru kwa mengi aliyojaliwa na kutendewa na Mungu, tunayoyaona na tusiyoyaona, tunayoyajua na tusiyoyajua. Bahati nzuri katika nia hizo za misa amejaribu kuyafafanua, na kati ya tunayoyaona na kuyajua ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda sasa miaka 60. Hili ni jambo kubwa sana. Mimi sijui kama 60 nitaifikisha, nipo najikongoja. Lakini basi tunakushukuru wewe kwa kukumbuka kushukuru. Lakini zaidi pia tunamshukuru Mungu kwa kukujalia wewe moyo wa ukarimu na shukrani. Pia majitoleo yako haya Mwenyezi Mungu anayapokea kama sehemu muhimu ya shukrani yako kwake, kama unavyoshukuru leo. Pia kwa kutumia maneno ya Mtume Paulo kwa Wafilipi, unawashukuru wote waliokusaidia katika hatua mbalimbali za maisha yako hadi leo hii. Hao ni wengi sana. Kuna uliowataja hapo baadhi. Yawezekana na ndivyo ilivyo, wengine wameshatangulia mbele ya haki kama baba. Kwa misa hii takatifu tunamwomba Mwenyezi Mungu ayapokee maombi ya shukurani zako na kuzidi kukulinda na kukutunza. Ndugu zangu waamini, nimalizie tu kwa kuyarudia maneno ambayo yeye mwenyewe anayatumia leo kutoka barua kwa Wafilipi. Tena njaupishe mu Kiaya. Yawezekana kuna ambao hawajui Kiaya. Tumesomewa kwa Kiswahili mmeyasikia, sasa nayarudia kwa Kiaya kwa msisitizo. Kandi Nimbashabira engonzi zanyu. Ogwo ni Antimus Banyakutura tiko mulire nabitugambire ebi. Anatuambia sisi bana Antimus, amenituma niseme haya. Kandi nimbashabira engonzi zanyu zeyongere muno, mumanye no kushobokerwa kushagaho, mushobore kubona ebiri birungi muno, kandi mube entoronyonyo enzira kamogo, mwetekatekeire ekiro ekyo Kristo arija, mushangwe mwijwire ebigiro by'obugorogoki ebiri kutabuka ahari Yesu Kristo, kubona kuwa Ruhanga ekitinwa no kumusingiza Kristo.